Ibada nyingine ya kumwaga ndugu yetu kule kanisani kwake, lakini tuliofika hapa ni kutambua kwamba huyu ndugu alikuwa anaweza kucheza kwenye mpira tunaita namba 6.
Namba 6.
Alikuwa anaweza kucheza na kugawa mipira tu yeye. Alikuwa si lazima afunge yeye. Nimemfahamu mtumishi wa Mungu.
Mimi ni namba ngapi sasa?
Wewe ni kocha mzee.
Basi.
Uhitaji namba. Hatuwezi kushindana na wewe mzee wangu. Wewe ndio tunasema jenerali unakaa kwenye barracks. Kwa hiyo wewe unafanya tu piga kule, piga kule na sisi tunaendelea. Thank you sir. So nipende kusema tu tuko hapa kwa sababu ya nature ya mtu. Ukitaka kumjua mtu alikuwaje, subiria siku yake ya msiba. Aina ya mtu alivyokuwa. Na wote tunasema tumemfahamu kupitia Apostle Mwamposa, manake iko wazi kabisa moyo wa huyu ndugu ulikuwa unaambatana na mtumishi wa Mungu. So tumekuja kumfariji mtumishi wa Mungu, lakini pia kwa ajili ya kanisa zima kwa ujumla. Huyu alikuwa ni rafiki yetu sote. Wakati mwingine Apostle alikuwa yuko busy, hata ukijaribu kutaka kuwasiliana naye na kuzungumza naye, lakini Jonathan alikuwa anaweza kukufanya umuone Apostle kwa jicho zuri. Ni kitu ambacho ningependa kutoa kama ushauri pia kwa ajili ya watumishi wa Mungu wote wanaowasaidia watumishi wa Mungu kazi. Pamoja na kwamba mtumishi wa Mungu wa nature yetu anaweza akawa yuko busy, na sio tu watumishi wa Mungu, hata wafanyakazi wanaofanya kazi na viongozi. It's very important wale ambao wanamsaidia kiongozi wawafanye watu kumuona kiongozi kwa jicho jema, hata kama hawezi kuwafikia watu wao. This is how Jonathan was. This is how Jonathan was. Alikuwa anahakikisha unamuona mara zote Apostle kwa jicho zuri, hata kama imekuwa ngumu kumfikia kwa jicho kwa namna gani. So I salute you my brother. Lala salama, may God bless you. Amen.
Sasa, hiki kinaitwa kizazi kipya. Sema amina.